Kwa siku ya Jumatano nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kuelekea shule. Nikawa nimeamka asubuhi, nimechukua jagi langu, mswaki, nikawa natoka nje kwa ajili ya kujiandaa kuelekea shule. Lakini nilipofika nje, nilitoka nje kabisa, nje kabisa, nje ya geti, nikatoka. Nikaa na ile nataka tu nianze kupiga mswaki. Sikuelewa, yani sikujielewa. Nilitokaje kutoka chini hadi juu. Nikajikuta tu niko juu ya bati. Ila nilipotoka chini kuelekea juu ya bati, sikuelewa nimefikaje. Nimekuja kujishtukia niko juu ya bati. Nilipokuwa nimetoka chini kwenda juu ya bati, nilikuwa nimepanda vile vile nilivyokuwa nimevishika jagi, mswaki, vyote nilikuwa nimeenda navyo juu. Yaani nilipofika kule juu ya bati nikaanza kujishangaa, sasa nimefikaje huku juu ya bati? Ikabidi nianze kupiga kelele. Nikaanza kuita, "Oye YESU, we Mungu wangu naomba nisaidie. Mungu wangu, we mama." Nikapiga kelele, mama, mama, mama ndo akawa amesikia ndani, akawa ametoka nje. Kutoka nje akawa amenikuta juu ya bati. Aliponikuta juu ya bati akafika hapa nje akaanza kuomba. Akaomba, akaomba, akaomba. Alipokuwa mama anaomba, jagi likawa limedondoka, likawa limepasuka. Ila anaendelea kuomba, kuomba, kuomba. Nami pia nikawa kama nimesukumwa. Yaani ila sikumuona mtu aliyenisukuma, ila nikawa nimesukumwa. Ile kusukumwa ndo nikawa nimedondoka kutoka juu ya bati mpaka chini. Ndo nikawa nimevunjika mguu. Juu ya bati niliona mkono wa mtu, ila mtu sikumuona, ila niliona mkono wa mtu ukiwa unanivuta. Nivuta, unazidi kunisukuma, nazidi kwenda kama vile tunataka kuondoka yani. Navuta tunakaa vile tunaondoka.
Kweli ilikuwa ni saa 12 kama na dakika 20 hivi. Mtoto aliamka. Alivyoamka alifungua mlango mwenyewe. Alivyofungua mlango alichukua jagi na mswaki. Akafika bombani akawa amekinga maji. Mimi nikawa nimeingia uani. Natoka uani, mtoto anatoka nje. Sasa nilivyoingia mle ndani nikakuta bati linapiga kelele juu. Linapiga kelele nikawa sielewi tatizo ni nini. Nikabaki tu nimesimama nikawa nimeduaa. Nikasema hili bati kwa nini linapiga kelele hivi? Au huku juu kuna mapaka, kuna nini? Kweli nikaingia chumbani, nikabaki tu nimesimama naangalia juu ya bati. Lakini lile wazo kusema kuna mtoto yuko nje huko, lile wazo ndo nilikuwa sina kabisa. Baadaye kidogo nikakuta mtoto anapiga kelele. We Mungu, we Yesu, naomba nisaidie. Mama, nakufa mimi, wananivuta. Basi. Kweli ndio pale akili zikawa zimekuja. Kumbe kuna mtoto yuko nje. Natoka nje nije niangalie, nakuta mtoto yuko juu ya bati. Kweli nilichanganyikiwa nilivyomwona mtoto yuko juu ya bati. Nilipiga tu kelele nikasema, Mungu, kitu gani kilichompandisha mtoto wangu juu ya bati? Nikasema kama wewe ni shetani, naomba ushindwe. Ushindwe, naomba mwanangu ashuke. Na si, hana huyo mtoto, hana makosa yoyote na wewe. Naomba muachie mwanangu. Kweli nilivyoongea vile, jagi lilidondoka. Lilidondoka jagi, ukafuata mswaki. Ulivyofuata mswaki, jagi likapasuka. Mtoto akabaki juu anapiga kelele. Nikaendelea kuomba, Mungu naomba msaidie mwanangu. Nikasema huna mamlaka yote yale kwa huyo mtoto. Naomba muache. Yaani nilivyozidi kuomba, pale pale nilikuta mtoto ameanza kushuka. Alia kuomba, nilikuta mtoto amesukumwa. Yaani kwa fikiri kitu fulani hivi kimemsukuma, kikawa kimemwachia mtoto. Kweli alivyodondoka chini, nilijua pale kabisa, yani labda amevunjika nini? Mkono na mbavu, kwa sababu alidondokea mbavu na mkono. Lakini alivyodondoka chini, yeye mwenyewe alitamka kwa kauli yake. Alisema asante Mungu. Baada ya hapo alivyotamka, nilianza kumuita Happy, Happy. Nilivyomuita aliitika. Alivyoitika mtoto alianza kulia. Alilia kwa muda mrefu, akaanza kulalamika, mama mguu, mguu, mguu. Kwetu kwa watu wakawa wamekuja hapa majirani, tulikuwa tunambeba mtoto, tunamuingiza ndani. Tulivyomuingiza ndani, watu wakawa wametafuta salimia kuanza kumpaka mtoto. Baada ya hapo akasema basi mtoto anatakiwa aende hospitali. Kweli nikawa nimeondoka naye moja kwa moja kwenda naye hospitali.
Tumefika pale hospitalini kweli wakasema sasa huyu mtoto kwa sababu sisi hapa hatuna x-ray, basi inabidi kwanza tumfunge kwanza muogo. Kweli wakatangulia kumfunga. Baada ya hapo daktari alipiga simu Mbalizi jeshini. Nishukuru Mungu, nilipofika pale jeshini walinihudumia vizuri. Walianza kumpima vipimo kuanzia juu kuangalia labda au amevunjika mkono au amevunjika mbavu. Lakini cha ajabu maumivu tulikuja kuyakuta chini ya mguu, ambako mimi kabisa yani sikutegemea kama anaweza kuwa amevunjika chini ya mguu. Ndio pale chini ya mguu wakasema mtoto amevunjika chini ya mguu. Baada ya hapo ndio wakasema lakini kwa sababu bado ni mdogo hapata chelewa sana kujiunga. Ndio wakasema basi inabidi tena urudi wapi? Kule kule hospitalini ulikotoka. Ndio nikawa nimerudi kule hospitali. Nilipofika pale kweli daktari akasema basi baada ya siku 7 mtoto anatakiwa utamrudisha tena ili tuje tuangalie huo mguu unajifunga au unafanyeje. Wakampa tu dawa za kuendelea kunywa. Ndio hayo yaliyoweza kutokea. Kwa hilo mimi naweza nikamshukuru sana Mungu. Ninajua Mungu alitenda maajabu sana kwangu mimi. Lakini Mungu alimtetea. Kwa sababu yeye mwenyewe alitaja kwa kinywa chake kumtamka Mungu. Ndio maana Mungu wake alimtetea. Najua kama angetaja kuwa mama naomba nisaidie, mimi nisingeweza kuwa msaada wote kwake. Lakini ndio maana alisema Mungu naomba nisaidie. Ndio maana Mungu alimsaidia. Kwa hiyo kwa hilo mimi namshukuru sana Mungu. Yaani nimeona mkono wa Mungu ni wa ajabu sana kwangu mimi. Kwa sababu hata jinsi alivyodondoka sikutegemea kama anaweza kavunjika tu mguu alafu sehemu ndogo sana. Nilitegemea labda anaweza kavunjika ubavu au kavunjika mkono. Ninamshukuru sana Mungu kwa hilo.
Asubuhi alipoamka akatoka nje, na huyo mtoto Happy alikuwa ametoka nje aende shuleni, naona ilikuwa kabla ya saa 12. Sasa yeye mama kaingia ndani ili asubiri muda wa kwenda kwenye shughuli zake. Nasikia kwenye bati kama kishindo ambacho haelewi ni kitu gani, mbona nimetoka huko nje tena kishindo gani? Basi kutoka anasikia mtoto analia huko juu, Mungu nisaidie, Yesu nisaidie. Nani? Akatoka hapa kwa maelezo yake alivyokuwa ananieleza, akatoka nje kumuona kweli mtoto yuko juu kwenye bati. Sasa ikashindikana afanye nini, na bahati nzuri alivyokuwa anajitetea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mtoto cha kwanza kikadondoka, ni baadaye mswaki, baadaye mtoto akamdondoka akamwangukia kwenye kifua mkono wa kulia. Basi ndio maelezo ambayo nilipata kwa huyu jirani yangu. Matukio kama haya kwa sababu ni ya kishirikina, kwa hiyo tunaishindwa kuya nani, kwa sababu angekuwa kama matukio mengine ilikuwa ni wazi, kwa sababu serikali ni tofauti na mambo kama haya. Ingekuwa kama mambo mengine kama kizamani wazee wetu walipokuwepo hapa, walikuwa kweli wanakaa, kisha kaa wanawaita watu wote wa sehemu ile. Mimi ni mzaliwa hapa na zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanaita vikao, wanakaa, si wanakemea. Lakini kwa mambo haya ya sasa hivi kwa kweli kueleza ni vigumu.
Nilipopata hizi habari nilipata kwa masikitiko makubwa, nikawa kama movie fulani hivi, lakini nikaona na mimi nimekuja hapa tu kujiridhisha, kupata mawili matatu kwa wahusika waliokuwepo hapa. Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana. Kwa uzoefu wangu nilipokaa hapa Iyungu, kwa kweli hapana, hajawahi kutokea tukio kama hili la mtu kupandishwa tu hewani. Ni kitu ambacho ni cha ajabu, ni habari ambayo kwa kweli zinasikitisha. Yaani nyuma ya pazia juu ya hili nafikiri tu kwamba sijajua kama inaweza ikawa ni imani za kishirikina. Na nafikiri inaweza ikawa imani za kishirikina. Kwa hili linasikitisha kwa kweli. We mkono kuja kumnyanyua mtoto, we angalia maili hii hapa. Hapa.
Kunyanyuka kwa mtoto kwenda juu, alafu ana mswaki huko huko, ana jagi la maji huko huko, ni kitu ambacho kidogo kwa kweli, yani kwa mazingira haya kwa kweli inasikitisha, nasikitisha sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.